Kuwaomba msamaha, nilisahau kidogo. Instead of Mheshimiwa Khamala, Mheshimiwa Khamala hakunisaidia. Mwenye alinisaidia 50,000 alikuwa Tindi Mwale, Kencom KCB, Nairobi headquarter. Mama Elsa 50,000. Nani Naika 50,000. Shinali 20,000. Mheshimiwa Nabii 50,000. Mheshimiwa Kidero pia akanisaidia. Na marafiki zangu wengine wa India wakanisaidia. Zamalek mwanabiashara Kakamega County contractor shilingi 200,000. His Excellency Raila Amolo Odinga alisimama na mimi mara pili nikienda India. Mheshimiwa Baraza alisimama na mimi nikienda India. Iko dada yangu anafanya Ketraco, Mary bibi ya Makhandia, finance director IG, alinipatia shilingi 100,000. Mheshimiwa Kidero alisimama na mimi. Mheshimiwa His Excellency Governor Kakamega County Fernandes Odinga Baraza alisimama na mimi, na familia ya Raila Amolo Odinga yote ilisimama na mimi, na Governor Sakaja walisimama na mimi, hao ndio walisimama na mimi mara pili nikienda India. Alafu mtu ananiambia ati nikisikia kitu mtu akiongea kwa Raila nikose kumwambia. Eh? Biashara yenye nafanya Keda Kisumu ya kusupply bagasi, Raila ndiye alinipatia. Raila ndiye alinipatia. Nikose kusimama naye. Eh? Fernandes Baraza akasimama na mimi kusimamia mafuta, kufuel hizo matrela zote kabla sijaanza kulipwa. Akanigaranti. Mtu kama huyo utamwacha? Eh? Mimi niko kwa Baraza mwisho na kwa Raila Amolo Odinga banduki. ODM. Hata wenye sahi mnaongea vibaya kwa ODM sababu mnataka euphoria ati ya Ford Kenya. No, wananchi wanaona. Wananchi wanaona. Kura iliisha juzi. Hata manifesto yenu hamja implement. Hiyo pesa ndio mnatumia kufanyia mikutano ya kutaka kuhama ODM. Eh? Tunajua. Tunajua. Mlianza mgogoro na tulikuwa tumejua mlikuwa na mbinu. Msipopewa certificate mnaenda Ford Kenya. Na leo tumeona. Tumeona leo na ni haki yenu. Kila mtu ako na haki ya kwenda penye anataka. Hata wengine sasa hivi wanaongea kwa Raila vibaya. Tulikuwa tunakaa nao hata mtu apigi simu. Unaweza fikiri simu yao imeharibika. Eh? Mtu apigi simu. Unafikiri simu yake imeharibika. Anaguza simu anasema shiko ni shina hali. Eh? Kuna mwenye anakutafuta. Sasa hivi wanajiona. Lakini Mungu naye yuko. ODM imewaosha, ODM imewang'arisha, ODM imewavalisha, ODM imewajengea manyumba kwa jina ya ODM. Naye Mungu anasikia. ODM bado sisi wafuasi wa ODM sugu tutabaki tu kwa ODM. Na haki yenu kuenda, lakini mtuletee kwanza 30%. 30%. 30% ya kuandika watoto wetu na kuleta mafactory na 1000 kilometers ya lami. Ndio mwanzo kutuambia sasa hivi vitu ya vyama. Sisi hatukuli vyama. Mkae mkijua hatukuli vyama. Na tunaenda mashinani kuerevusha wananchi. Hii vitu ya kwenda kupumbaza president na anawapea pesa kwa magunia mnaweka kwa ndege. Mnakuja kudanganya watu hapa delegates na elfu mbili mbili na mnaweka mamilioni. Tunajua. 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 Kwa hiyo machache, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.